Kinangop katika kaunti ya Nyandarua wamelalamika kwa kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama eneo hilo, hali ambayo wamedai imesababishwa na ulegevu wa vyombo vya usalama katika kukabiliana na wahalifu ambao wamekuwa wakiwatishia maisha. Wakazi walidai kuwa takriban watu watano wameuliwa katika siku za hivi majuzi, lakini juhudi za kutafuta haki na kuhakikisha washukiwa wa mauaji hayo hazijazaa matunda. Aidha, gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ameshtumu baadhi ya vyombo vya usalama kwa kulala kazini na kukosa kukabiliana na uhalifu.
Agathiĩ almost 1 kilometer.
Nyandarua haitakuwa dumping site ya wale watu wameshindwa na kazi. Hiyo maisha tunapoteza ni maisha ya binadamu, na serikali ambayo inalipa hawa askari, serikali ambayo inalipa hawa wakubwa askari, hiyo serikali si ndio tunalipa tax, si ndio? Kwa hivyo lazima tupewe watu ambao wanataka kufanya kazi. Hata zile ng'ombe imeibiwa hapa Kinangop, watu wamekuwa fukara sababu ya ng'ombe kuibiwa. Watu wanatembea na maisha yao wameshika kwa mkono sababu ya insecurity. Sasa insecurity ikiwa katikati ya town na huko juu na huko nje itakuwa namna gani? Kwa hivyo hiyo mambo tumesema tukiwa hapa ni lazima ikome.
Tumekasirika sana hapa engineer, sababu tumepata kifo cha ndugu yetu mwenzetu kijana barubaru ambaye amepatikana huko kwa mtu ameuawa, na kifo chake bado nafikiria kinachunguzwa, lakini ile kitu yenye tungeomba gavana wetu aweze kutumarishia security, atupatie security yenye inafaa, sababu ana uwezo, si ati ana uwezo.
Mtazamaji, kwingineko, baadhi ya madaktari katika kaunti ya Nairobi wameiomba serikali kugawa mamlaka